Mimi naitwa Hawa Mwaifunga, ndiye mgombea wa ubunge kwenye jimbo hili la Tabora mjini. Nimewiwa kuja hapa VETA kuonana na hawa vijana wetu ambao wamepata ufadhili kutoka kwa mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakuja si kwa kuja kuwaangalia tu, bali kuangalia namna bora yale matendo mema anayoyafanya rais wetu tuweze kuyaona kwa macho na kuyasimulia, kwa sababu inawezekana kabisa wapo watu ambao wanayajua lakini hawayasemi. Sasa sisi pengine kwa nafasi ambazo tutakuwa nazo tutawaambia Watanzania walio wengi ni mambo gani ambayo rais wetu amekuwa akiyafanya kwa Watanzania na hususan wanawake na watoto wetu wa kike. Jambo hili mwenyekiti, ninafahamu liko nchi nzima, lakini mimi ninafarijika sana kuliona liko katika mkoa wangu na liko katika wilaya yangu ya Tabora mjini. Wazazi wenzangu mlioko humu mtakubaliana na mimi, watoto wetu wa kiume wameharibika kweli kweli. Hawataki kusoma, hawataki kufanya kazi, wanataka kujigeuza kuwa watoto wa kike. Jambo hili wazazi wenzangu linaumiza sana. Nazungumza kwa uchungu. Ninaona vijana wanavyoharibika hata katika jimbo letu la Tabora. Wapo wazazi wanalalamika, wanakuja kwetu sisi viongozi. Wazazi wenzangu, tulee watoto. Serikali ina fursa za kutosha, tuwasaidie hawa watoto waweze kupambania fursa zilizopo ambazo rais wetu, mama yetu kipenzi, anazileta kwenye maeneo yetu, na zingine zipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.